Mambo makubwa mawili matatu. Moja, kwanza kisera. Kisera tunaendelea na sera ambayo ipo sasa kuona kwamba sekta binafsi inapewa nafasi ya kutosha kusimamia sekta ya uchumi ikiwemo ujenzi wa viwanda. Lakini la pili, serikali inataka kutambua kuna maeneo ambayo ni muhimu kwa nchi na maendeleo ya uchumi lakini hayavutii kiuwekezaji kwa sekta binafsi. Kwa mwelekeo wetu ni kwamba maeneo hayo serikali itachukua nafasi yenyewe kuwekeza moja kwa moja. Kwa mfano, tumekuwa na uhaba mkubwa wa bidhaa ya sukari. Baada ya kuhamasisha wawekezaji kwa muda mrefu na baada ya kuona kwamba mwitikio sio mkubwa, serikali iliamua kupitia taasisi zake kuwekeza moja kwa moja kwenye ujenzi wa kiwanda cha sukari ili kuongeza uzalishaji wa sukari. Kwa hiyo serikali itaendelea kuchukua hatua katika eneo hilo. Eneo la tatu, la pili ni kwamba tulitaifisha, baadaye tukabinafsisha. Tumetaifisha 1970s, tukabinafsisha tena 1990s. Tumefanya tathmini mwaka 2017 kuhusu viwanda ambavyo vilibinafsishwa. Tumefanya tathmini viwanda 156. Katika tathmini hiyo tumegundua kwamba viwanda 88 vinafanya kazi. Inaweza kuwa na changamoto lakini vinafanya kazi na vinaendelea vizuri. Viwanda 68, viwanda hivi vina changamoto. Wawekezaji waliokabidhiwa ama wameacha malengo ya msingi ama hawajakamilisha vile vigezo ambavyo walipewa, wamevunja mikataba. Katika 68, viwanda 20 vimeshapoteza sifa ya kuwa kiwanda, kwa maana kwamba teknolojia yake haina maana tena. Kwa hiyo tunabaki tuna viwanda 48. Viwanda hivi kwa sasa serikali ipo katika hatua mbalimbali za kuvirejesha na baadaye kuvikabidhi tena kwa wawekezaji wa sekta binafsi ili waweze kuviendelea, na hatua hiyo ipo pazuri. Tatu, tafiti zimeonyesha wazi kwamba ili kupata maendeleo makubwa ya sekta ya viwanda ni muhimu sana kuwa na ukanda maalum wa viwanda katika maeneo mawili. Kwanza, utengeneze mitaa ya viwanda, mitaa ambayo viwanda fulani fulani vitakaa hapo kwa uzalishaji wa bidhaa fulani. Na pili, uwe na maeneo maalum ambayo utaweka vivutio maalum kwa wawekezaji kuweza kuwekeza kwa production kubwa ili upate mauzo kwa ajili ya ndani lakini pa nje. Kwa hiyo kwa sasa serikali inaendelea na inahimiza zaidi ujenzi wa mitaa ya viwanda. Na mitaa hii ya viwanda sasa tumeigawa katika makundi mawili. Mitaa ya viwanda ya kitaifa na mitaa ya viwanda ambayo itakuwa chini ya local government authorities. Hili ndio ambalo tunaendelea nalo na linakwenda vizuri. Lakini pia tunaendelea na utekelezaji wa sera yetu ya maeneo maalum ya kiuchumi, special economic zones, ikiwemo maeneo yale kwa ajili ya mauzo ya bidhaa za nje. Na yenyewe hii tunaendelea kusisitiza, na kwa kweli Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka mkazo mkubwa na maalum zaidi katika eneo la ujenzi wa mitaa ya viwanda. Hili ni eneo muhimu ambalo tunakwenda nalo. Na la nne la mwisho, tunafanya tathmini kubwa ya sekta ya maendeleo ya viwanda kama nilivyowapa baadhi ya tathmini, lakini mwelekeo wetu ni kuona kwamba kila mwaka sasa tunakuwa tunatoa taarifa ya maendeleo ya sekta ya viwanda, na hiyo itatuwezesha kuisha mipango yetu mbalimbali. Kwa hiyo ndio mwelekeo wa sekta ya viwanda na biashara kwa sasa, na nashukuru sana kwa hilo swali. Asante.
Macho Media, thamani kwa wote.